Mtazamaji wa kipindi cha Sport Leo, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Sport Leo chenye lengo la kukupa taarifa nyingi za kimichezo hapa nyumbani na huko barani Ulaya. Kumbuka leo kuna michezo mbalimbali inaendelea ligi kuu Tanzania bara hapa nyumbani, lakini pia kuna michezo mbalimbali ligi kuu za huko barani Ulaya. Nitakupitisha huko kote na nitakujuza nani na nani anakutana na nani katika viwanja tofauti tofauti. Naitwa Mr. Tarafa Rahim Fadhil au naweza kuniita box to box midfield, ni kujuza ratiba ya ligi kuu Tanzania bara na michezo kama ifuatavyo. Dodoma Jiji watawakaribisha Gwambina, mchezo ambao utapigwa saa 8 za mchana leo. Lakini pia Polisi Tanzania wao watakuwa nyumbani wakaribisha Ruvu Shooting, lakini pia mchezo wa mwisho utakuwa kati ya Mwadui FC dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Kambarage kule mkoani Shinyanga. Kumbuka kwamba Yanga itaendelea kumkosa nyota wake kiungo Carlinhos ambaye alipatwa na majeraha. Na michezo mingine ambayo itafanyika kesho Jumapili, Coastal Union wao watavaana na Prison, Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya. Simba watawapa mtihani mzito Mbeya City kwa kuzingatia kwamba Mbeya City hivi karibuni tu wametoka kumchukua kocha mpya Matias Lule ambaye yeye kibarua chake cha kwanza kitaanza katika mchezo huo dhidi ya Simba. Huu ni mtihani mkubwa kwake, atafaulu atafeli, tusubiri kesho kuona matokeo ya mchezo huo. Lakini pia ligi kuu itaendelea Jumatatu kwa michezo miwili, Ihefu dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia Azam kutoka katika uwanja wa nyumbani Azam Complex Chamazi kuwakaribisha Namungo. Huu ni mchezo mzuri, ni mchezo wa kuvutia na ni mchezo mkubwa kwa siku hiyo ya Jumatatu. Mtazamaji wa kipindi cha Sport Leo, moja kwa moja tunaruka kwenda barani Ulaya. Ratiba ya ligi kuu England. Wolves watakuwa nyumbani kuwakaribisha Aston Villa, lakini pia Newcastle United watawakaribisha West Bromwich Albion. Mchezo mwingine ni kati ya Manchester United dhidi ya Manchester City, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Old Trafford saa 2:30 usiku leo. Ni mchezo mkubwa, mchezo wenye presha kubwa, watani wa jadi hawa. Mchezo utafanyika Old Trafford saa 2:30 usiku. Lakini pia mchezo wa mwisho utakaofanyika saa 5 kamili za usiku ni Everton dhidi ya Frank Lampard, timu ya Chelsea. Ni mchezo mzuri, mchezo wenye kuvutia na mchezo wenye hamasa kwa timu zote mbili. Nchini Hispania, La Liga pia itaendelea. Valencia watawakaribisha Atletico Bilbao, Getafe dhidi ya Sevilla, Huesca dhidi ya Alaves. Lakini pia dabi nyingine ni kati ya Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid, mchezo utakofanyika saa 5 kamili za usiku katika uwanja wa Bernabeu. Huu ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unavutia. Kumbuka leo Jumamosi michezo mingi ni dabi. Manchester United dhidi ya Manchester City kule England, lakini pia nchini Hispania Real Madrid dhidi ya Atletico saa 5 usiku. Nchini Ujerumani Bundesliga itaendelea. Borussia Mönchengladbach itakuwa nyumbani kuwakaribisha Hertha Berlin. Borussia Dortmund itakuwa Iduna Park kuwakaribisha Stuttgart, lakini pia Freiburg itacheza dhidi ya Arminia, lakini pia Mainz 5 dhidi ya FC Cologne, RB Leipzig dhidi ya Werder Bremen, Union Berlin dhidi ya mabingwa watetezi wa Bundesliga Bayern Munich. Hiyo ni ratiba ya ligi kuu nchini Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Lakini pia huko Italia Serie A itaendelea, Crotone dhidi ya Spezia, Torino dhidi ya Udinese, Lazio watakuwa nyumbani kuwakaribisha Verona, mchezo ambao utafanyika usiku saa 2. Michezo mingine itakofanyika kesho nchini England, Southampton itakuwa nyumbani kuwakaribisha Sheffield United, mchezo utakaofanyika saa 9 za mchana. Lakini pia Crystal Palace itakuwa nyumbani kuwakaribisha Tottenham Hotspur, Fulham dhidi ya Liverpool, Arsenal dhidi ya Burnley, Leicester City dhidi ya Brighton. Mchezo wa mwisho utakaofanyika saa 4:15 za usiku. Hiyo ni nchini England. Lakini pia nchini Ufaransa michezo mingine itaendelea. Nice itakuwa nyumbani kuwakaribisha Rennes, Brest dhidi ya Reims, Lorient dhidi ya Nimes, Nantes dhidi ya Dijon, Strasbourg dhidi ya Metz, Lille, Bordeaux, Paris Saint-Germain dhidi ya Olympique Lyon. Mchezo mzuri, mchezo mkubwa na mchezo ambao ni wa kuvutia. Nchini Italia michezo sita itafanyika kesho. Inter Milan watakuwa ugenini dhidi ya Cagliari, Atalanta dhidi ya Fiorentina, Bologna dhidi ya AS Roma, Napoli dhidi ya Sampdoria, Genoa, Juventus, AC Milan dhidi ya Parma. Hiyo ni nchini Italy Serie A. Lakini pia kutakuwa na michezo minne huko nchini Hispania.
La Liga, Real Sociedad dhidi ya Eibar, Real Betis dhidi ya Villarreal, Elche na Granada, Barcelona dhidi ya Levante. Mchezo utafanyika saa 5 za usiku. Hiyo ni nchini Hispania maarufu kama La Liga. Na mpaka kufikia hapo tumemaliza kipindi chetu cha Sport Leo. Kwa muda wote ulikuwa nami Rahim Fadhil au Mr. Tarafa, Box to Box Midfield, na kusihi tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya kupeana taarifa nyingi za kimichezo, lakini pia na kukumbusha usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili kila wakati video kama hizi na nyingine nyingi ziwe zinakufikia kwa wakati. Bye bye.